Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Salama baba.
Na
Leo nimechelewa kwenda shule. Naomba hela ya nauli na hela ya kula. Leo kuna mtihani wa kujipima.
mwanangu, vijiti vitatu tengeneza mifereji katika moyo wangu. Najaribu kuiteka nafsi, lakini nafsi haitaki. Najua mwanangu unapenda shule sana, na sisi wazazi wako tunapenda sana usome, lakini juzi umetembea kwa miguu, jana umetembea kwa miguu mwanangu, shuleni kwenyewe mbali, na mimi leo mwanangu sina hela. Mwanangu nakuomba leo ubaki, kesho tena utaenda.
Baba, huu mtihani ni muhimu. Ni wa kujipima.
Mwanangu, naomba uvumilie hali yetu, maisha yetu humu ndani mwanangu unayafahamu, tukila mchana mpaka tena kesho asubuhi. Sina hela mwanangu, naomba uvumilie, kesho utaenda shule mwanangu.
Sasa baba, mimi kila siku baba. Sasa baba, mimi zangu shule nikafanya mtihani wa kujipima, zangu baba anafanya mtihani.
Sijui nifanye nini
Baba, masomo yananipita.
mwanangu, sina mtoto mwingine zaidi ya wewe. Wewe ukifaulu, ukifika mbali, tutetee sisi wazazi wako. Naomba uvumilie kwa hali yetu tulikopo nayo.
Mambo anasemaje?
Leo uliniambia asubuhi utaenda kwenye mpira. Mbona mpaka sasa hivi hujaenda?
Kweli leo nilikuwa na mpango kwenda kwenye mpira, lakini leo ratiba zangu zote nimeua. Leo nataka tushinde nyumbani, tucheze, tupige story mpaka basi.
Na ukili kivi. Unapopenda mpira leo hutaki kwenda kuangalia.
Basi leo, yani leo sina mpango kwenda kwa maki, unalalamikaga kweli. Bwana ushinde nyumbani, mara si upo huku, mara kutoka kazini, uko maskani nini leo. Sasa leo nimeua mambo yote.
Ila kwenye mpira ungeenda. Kwa sababu si unajua mimi napenda hisia zako yani kuzifuatiliza.
Kweli mke wangu. Ndio maana hata nikirudi kuangalia mpira kwa lazima niulize matokeo.
Nimeona zawadi yako ulioniletea jana. Kama ulipima.
Nakujua unachokipenda mpenzi wangu.
Eh.
Chozi! Chozi! Simu yangu hiyo inaita. Ilete.
Oga kwanza utapokea tu.
Lete simu hiyo. Ah.
Mume wangu
Lete simu Chozi hiyo. Ah.
ungeoga ungepokea tu.
Alafu wewe. Lete simu hiyo. Ah, Juma Mbegu huyu.
Tumbo.
Linauma. Eh?
Hapana, uko sawa. Uko sawa, usijali. Alafu hivi kwa nini umebadilika sana mke wangu?
Umebadilika.
Kikweli umebadilika sana. Sio hivyo nilivyokuzoea.
Kwani ulikuwa unaota hapa?
Usiniambie mimi naota. Hivi wewe mwanamke nahisi utakuwa umeniroga tu. Kwa sababu wewe kazi yako haiendani na mimi. Yaani nashangaa tu ghafla tu naishi na wewe. Na nitakurudisha kwa mama yako.
Jamani. Hii balaa gani? Sisi tuko tunaongea hapa vizuri jamani. We mume wangu!
Hebu tulia. Unaumia hapa. Ndio maana sipendagi kusuka bwana. Wewe hivi hivi, sijui ana tabia gani. Wewe hebu ukimsuka kidogo nitakuacha.
Wewe. Kwa nini unampiga mtoto?
Unasemaje?
Kwa nini unampiga mtoto?
Hatulia anasumbua
Sasa kama hatulii ndo unampiga mtoto? Sitaki unipige mwanangu. Tafadhali sitaki unipige pige mwanangu. Tena ukome kuanzia leo.
Mmeanza baba na mtoto wote. Mnachokiongea hata sikielewi. Karudi.
Naumia numiza.
Basi kalete chakula tule. Bila nataka nikusuke kesho uende umesuka unajishaua. Ukimwona babako ana sifa kama nini wewe?
Wewe. Kwa nini unapiga mtoto bwana?
Nimemwacha, sitaki maneno. Nimemwacha kamtafutie msusi. Na simsuki tena.
Nitamsuka mwenyewe. Alafu wewe tabia yako mimi sipendi.
Nipe cha leo sije kupiga nalo.
Juma Mbegu huyu. Naona sasa kashakata. Afu Chozi, mimi kila siku nakwambia mke wangu, kwani unapenda kukaa mbali na simu?
Mimi nilijua mume wangu mpaka umalize kuoga ndio utakuja kuipokea.
Nipokee nisipokee mikono sina. Wewe sijui ndani unafanya kazi gani? Baada ya kukaa na simu karibu na mume wako, ikiita unaletea hapa napokea mwenyewe. Tushakosa hela. 80,000 ilikuwa. Mtu unakaa simu na mbali, kaa na simu ya mume wako karibu.
Sasa
Nimjaribu hapa. Naona haipatikani sasa. Yote umeyataka wewe. Kazi kucheza sijui uko busy sijui na kitu gani. Ndani unafanya nini uko busy wote?
hamna mume wangu, mimi nilijua uko chooni, bafuni, huwezi ukapokea simu.
Nisipokee simu vipi? Kwani nimekata mikono? Nimekata mikono sipokee simu.
Basi lete nikaione.
Na wewe wako sasa ucheze nayo mbali. Wewe mwanamke umekaa kula kula tu.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukome utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, wanarudi kuzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, Yangu siwezi, naumia mwili mzima. Fimbo, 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 wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya, waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh. Ukweli, ukweli wa moyo umezunga vikwazo kutwa nzima, nazizima hayanishi mawazo, nafungua jarada kusoma muswada, naona macho ya misiba